Imeibua wasiwasi kuhusu hali ya ujuzi wa kusoma miongoni mwa watoto nchini. Tathmini ya pili ya Fulana mwaka wa 2025 inaonyesha kuimarika kwa ujuzi wa kusoma, lakini imefichua changamoto ambazo bado zinashuhudiwa katika somo la hisabati. Utafiti huo uliofanywa katika kaunti zote 47 na kuhusisha zaidi ya watoto 81,000 unaonyesha kwamba ingawa viwango vya kusoma vinaimarika kitaifa, hisabati bado ni changamoto. Watoto watatu kati ya 10 wa darasa sita au wa darasa la sita kunradhi, hawawezi kutatua hesabu la darasa la tatu, na karibu nusu ya wanafunzi walio darasa la sita wanapata tatizo katika uelewa wa kusoma na hisabati katika kiwango cha darasa la tatu. Kaunti za maeneo kame zina idadi kubwa zaidi ya watoto wasio shuleni, huku kaunti zote 10 zenye kiwango cha chini zaidi cha usajili zikitoka katika maeneo haya. Wataalam wameeleza kwamba mfumo wa elimu wa Kenya lazima ukabiliane na mapengo katika hisabati, usawa na rasilimali.
We still have a challenge with numeracy, and we think that that is a big challenge, given that there is a very deliberate effort by the government of Kenya to position the country towards STEM education. That gives us a challenge to see what we do to address numeracy challenges at the foundation, because that will determine whether we can move the country towards being a STEM education country. So I think that that is important to highlight. It is important to highlight the issues affecting refugee community, because the government has made a policy to integrate refugee communities into the host communities. And that is important to show the gap between where the refugee communities are and where the average Kenyan child is.